Leo tumekuwa na tukio kubwa, tumewakutanisha maafisa usafirishaji takriban 1100. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwanza tunaongea na vijana wetu hawa maafisa usafirishaji ambao kimsingi ni kundi kubwa na ni kundi muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi yetu, hasa inapokuja upande wa usafirishaji. Lakini ni kundi muhimu pia inapokuja katika swala la usalama wa nchi yetu na usalama wa taifa letu. Tulichofanya leo, tumefungua mafunzo rasmi ambapo watafundishwa sheria za usalama barabarani, watu wa LATRA watawapa miongozo wanaotakiwa kuzingatia katika kazi zao, lakini pia tunawapa masuala ya ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwa sababu wao wanahusika na kusafirisha watu na wanakutana na watu mbalimbali. Na tunafanya hivi kwa sababu tumewaasa wasikubali kutumika wakaharibu ajira yao, wakaharibu maisha yao pia. Lakini tumewagawia vifaa, tumetoa reflectors karibu 1100. Kila aliyehudhuria hapa atapata reflectors. Na tumeanzisha mfuko rasmi, halmashauri ya manispaa imetoa, ukiacha zile 10% ambazo wanapewa na ukiacha ile bilioni 200 ambayo Mheshimiwa Rais ameeleza, manispaa imetenga kwa kuanzia milioni 300 ambapo itakuwa kama ni vikoba watakao wanatumia kwa ajili ya kukopeshana na kurudisha, inakuwa ni sawasawa na seed capital. Kwa hiyo niwaambie tuko nao hapa na tumeelewana vizuri, na baada ya kugawana reflector hizo wataendelea na mafunzo na tutahakikisha kwamba wafuate sheria. Tumewaomba watapata mafunzo, wazingatie sheria, lakini wawe sehemu muhimu ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi yetu pamoja na shughuli zetu za kiuchumi kwenye mkoa wetu wa Pwani.
Leo tumeanza na wilaya ya Kisarawe, sasa hivi tulikuwa wilaya ya Kibaha. Lengo hasa kama nilivyosema ni kwamba hii ni kundi kubwa ambayo tunaitegemea katika usafirishaji na pia katika uchumi wa nchi yetu. Hivyo jeshi la polisi tunatoa elimu ya usalama barabarani kwamba wazingatie na kutii sheria za usalama barabarani na kutofanya makosa ambayo ni ya chanzo cha ajali za barabarani. Lakini pia tumetoa elimu kwamba wajaribu kutojihusisha katika uvunjaji wa sheria, amana kwamba kutojihusisha katika uhalifu au mambo yote ambayo ni sababisha uhalifu wa mali na mambo mbalimbali ya kiusalama.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Mauridi, ni afisa msafirishaji kutoka kata ya Kibaha Misugusugu. Kwanza tunashukuru sana kwa uwepo wa viongozi wetu, pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais. Tumeshukuru sana kwa kuja kututembelea na kuja kutupatia zawadi kadha wa kadha, kupewa reflector. Pia tunaahidi kwenu na tunaahidi kwa Watanzania wenzetu kuwa tutalinda na kudumisha amani ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Usafirishaji sisi ni kazi kama kazi nyingine na tutajitahidi, hatutaweza kutumika kwa sababu sisi ni Watanzania na ni wazalendo na tunalipenda taifa letu. Kwa hiyo tutajitahidi kutoa taarifa kwa viongozi pamoja na jeshi la polisi kama tutaona sura ngeni yoyote au kuna utofauti wowote ambao tunaona unaweza kuvunja amani ya taifa letu.